Na kimya kwa sababu tumetoka kumaliza ligi, michuano ya ndani, wachezaji wamekwenda mapumziko, tumekwenda kwenye uchaguzi, tumemaliza, basi tumeendelea na mambo mengine. Hakukuwa na kusema, watu wanataka tuseme kila siku, hata kama hatuna cha kusema wanataka tulazimishe kusema. Ndio maana unaona sisi tumekuwa kimya, kwa sababu tunaendelea na mipango mingine ambayo pengine haikuwa yatakiwa kuzungumzwa.
Na Bumbuli, swali kubwa hapa ama miongoni mwa jambo ambalo tunataka tufahamu, pengine baadhi ya nyota tayari wameshawasili na masuala mengine ya kambi katika namna moja ama nyingine, hili swala limekaaje Hassan Bumbuli?
Mipango yote na kila kitu kimekwenda vizuri, na leo saa 5:30 asubuhi tutazungumza na waandishi wa habari kuwaambia sasa mipango yetu ya kambi na kwendaje na mambo mengine baada ya kuwa tumekamilisha usajili na vitu vingine vidogo vidogo kuelekea kwenye maandalizi yetu ya msimu huu mpya tunaoanza itakuwaje.
Na yote kwa yote, nini unawaambia wananchi? Manake wananchi wanataka kusikia neno kutoka kwako ukiwa kama mkuu wa idara ya habari na ukiwakilisha uongozi wa klabu ya Yanga.
Nimeambiwa na Yanga kwanza watulie, watuamini viongozi wao tunachokifanya, kwa sababu naona maneno ni mengi, oh tunachelewa pre-season, tunachelewa nini. Tunaambia wakumbuke kwamba hawa wachezaji nao ni binadamu, walihitaji kupumzika, na kwa mujibu wa kanuni na sheria za kazi, kila mwaka kila mtu anatakiwa apate siku 28 za mapumziko. Kwa hiyo sisi tumemaliza ligi tumeanza michuano tarehe 2, tarehe 5 wachezaji wakaanza mapumziko, na tumekubaliana na wachezaji tukaomba wapumzike kwa siku 10 kwa wale wa ndani na wale wa nje wapumzike kwa siku 12 kwa sababu walikuwa wanasafiri kwenda kwenye mataifa yao. Kwa hiyo ukiangalia tarehe 5 mpaka tarehe 17 ndio hasa likizo hiyo ya mapumziko ilikuwa inakwisha. Kwa hiyo tarehe 18 wachezaji wameanza kurejea na mipango mingine imekwisha kuwa imepangwa kwa upande wetu wa sisi secretariat. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kama mazingira yanakwenda vizuri, basi kwa muda uliopo unatutosha kulingana na mazingira ya muda wa ligi yetu kwamba imechelewa kuisha. Hatuwezi kufanya pre-season nzuri na ya nini kama ilivyo mataifa mengine ambayo yanamaliza ligi mwezi wa 7. Kwa hiyo hata hawa wachambuzi wetu wanaposema Yanga anachelewa pre-season, wanatoa panic kwa mashabiki wetu, lazima wajue kwamba ligi yetu imeisha mwezi wa 7, ni tofauti na mataifa mengine ambayo wamefananisha na kwetu au wanataka tufanane nayo, sababu wao ligi yao iliisha mapema zaidi mwezi wa 5. Kwa hiyo wana Yanga waamini kile tunachokifanya na tuwaambie muda tuliokuwa tumepanga ndio huo, na kulingana na timetable yetu na ratiba zetu za Kitanzania tunaamini kwamba itatosha, na tutaendelea tu kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuwapa faraja. Muhimu ni kwamba wao watuunge mkono na watusupport katika kile ambacho tunakifanya.
Amemaliza namna hiyo Hassan Bumbuli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Yanga, yale maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa. Taarifa tu ni kwamba wachezaji walienda kwenye mapumziko na huo umekuwa ni utaratibu wa timu mbalimbali.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Ahmed Abdallah? Unapomaliza mechi, unapomaliza msimu unapata nafasi ya kupumzika.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Wachezaji wa ndani walipewa siku 10, lakini wachezaji wale wa nje wakawa wamepewa siku 12.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Kweli hizi timu za wananchi bwana,
See ya.
Kwa nini?
kila kitu kinahojiwa, kila kitu kinauliziwa.
Yeah, of course, timu zao.
Wamelalaje, wameamkaje?
Na
Unajua kuna wakati inabidi tukubali tu kwamba vilabu hivi vinaongozwa na watu wenye professionalism zao, sio professional people ambao wanafahamu nini ambacho kinahitajika, wanafahamu nyakati zinahitajika nini na hiki hakifai na vitu vingi, wapi tutakwenda, wapi tutafanya hiki. Kwa hivyo sisi tuwabaki kusubiri tu yale matokeo ya kile ambacho kimeandaliwa. Sasa tukianza kuwapangia watu cha kufanya, huyu asafiri, huyu asisafiri, huyu katoka, huyu hajatoka, ndio hayo mambo ya mpira wetu, hivyo tu.
Unajua wananchi wanaweza wakawa na wasiwasi na ni sahihi kuwa na wasiwasi Ahmed, kwa upande mmoja au mwingine.
Sahihi kuwa na wasiwasi gani
Kwa kile ambacho kilitokea msimu uliopita Yanga kwamba alitolewa hatua ya awali katika mashindano ya kimataifa.
kwamba kwa sababu hawakuwa na pre-season nzuri?
Wao wanaamini kwamba timu haikuwa na muunganiko by then. Kwa hiyo sasa hivi kuna ongezeko la wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi. Watu walikuwa wanategemea labda pre-season ianze mapema ili watu waweze kutengeneza chemistry. Lakini ukitazama kiusahihi, mchezaji ambaye ametoka kwenye mapumziko ama holiday anahitaji wiki 3 kuweza kukaa sawa kabisa. Na ukitazama ratiba ya CAF Champions League, mashindano yanaanza tarehe 12 mwezi wa 8. So ukihesabu leo tarehe 18, kuna siku kama 20 na ngapi hapo mbele, 24, 25.
I think zitawatosha katika maandalizi yao kuelekea mashindano ya kimataifa. Lakini yeah.
Kocha George Ambangile, kwani kujiandaa muda mrefu sana ndipo unapotengeneza msimu wako kuwa bora zaidi, au ni mipango mikakati mtu yote tunaweza kaamua kujipangia na taasisi yako na kitu kikaenda kama ambavyo mnataka?
Yeah, muda muhimu. Nafikiri kocha ndo anayepanga. Na anajua anahitaji muda gani kwenye uwanja wa mazoezi ili kutengeneza timu yake. Kwa hiyo nina uhakika kabisa Nabi ni lazima atakuwa anawasiliana na uongozi kwamba okay, wapi siku hizi, siku fulani mimi ninawahitaji kambini. Yes, Yanga wataandaa kambi, wataandaa nini, lakini issue pia ya kuwepo kambini, yes, kuna ile ambayo viongozi wanatamani kuna wachezaji wote wamerudi, lakini hapa atakayesikilizwa, make no mistake, ni Nabi. Nabi akisema sasa ninawahitaji wachezaji wangu kambini, viongozi watafanya kila wanaloweza kufanya, kwa sababu yeye Nabi na Kaze ndio ambao watapiga hesabu kwamba wiki ya kwanza tunafanya nini, wiki ya pili tunafanya nini, wiki ya tatu tunafanya nini. Wao ndio wanaojua, wao ndio wako ile eneo la ufundi. Kwa kwenye sehemu ya utawala kwamba kambi watakaa wapi, logistics zote ziko vipi, hiyo viongozi. Lakini upande wa kiufundi kwamba ninawahitaji kambini kwa muda gani, hiyo ni sehemu ya Nabi. Kwa hiyo nafikiri kwa wanachama na mashabiki wa Yanga siamini kama wanatakiwa na hofu sana, kwa sababu Nabi anajua na msimu uliopita alikuwepo wakati wa mashindano haya ya hatua ya awali. Kwa hiyo anajua nini kinachofanyika. Moja, anaijua timu yake, anajua wachezaji ambao alimaliza nao msimu. And then kuna wachezaji ambao wameingia. Lastly, kuna wachezaji ambao wameingia ndani ya kikosi. Yeye anawafahamu kama Morrison anamfahamu.
Thank you for watching this video until it is finished.
Nafikiri labda alimuona tu zile mechi kadhaa tu mbili tu sijui ngapi.
If useful to you guys, please like and share this video.
Kwa kuna wachezaji ambao pia anawafahamu kwa kuangalia, sio kwa kufanya nao kazi.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kwa kwake nafikiri atakuwa lazima anawaambia uongozi kwamba hey, siku fulani siku fulani nahitaji wachezaji wawepo kambini na mimi nitakuwepo tuanze kufanya kazi.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Sawa sawa. Tuagane na Tigo, lakini bado yako mengi ya kimichezo hapa.